Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawadi hapa tuko Mwaleni, maeneo ya Msambweni, na tuko hapa kwa minajili ya kuja kuleta amana. Madrasa mshaivunja?
Tunatengeneza upya.
Oh. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, hii ilikuwa ni madrasa ya zamani ya udongo, na alhamdulillah baada ya mzee wetu mwenye baba kunituma kuja kuwaangazia nyinyi ndugu zangu watazamaji wapendwa, na kuambia kwamba si haki watoto madrasa wasome katika madrasa hii ya udongo. Alhamdulillah mkachangisha na ikawa ni sababu ya sisi kujenga madrasa mpya hii alhamdulillah, na pia tukaweza kuchangisha kupitia nyinyi, pia tukaweza kuchimba kisima hapa alhamdulillah, kama mnavyoona maji yako sawa alhamdulillah. Lakini kitu ambacho tulighafilika kukifanya ni ujenzi wa choo. Hatukujenga choo kwa vile kuwa wanafunzi walikuwa wakitumia choo cha msikiti, na ndipo hivi majuzi wakuu wa idara ya mazingira wakaifunga hii madrasa, wakasema haiwezekani wanafunzi wasome madrasa bila ya kuwa na choo, kwa vile kuwa choo cha msikiti kilikuwa kimejaa. Ndipo wakaazi wa hapa wakajitolea na wakaweza kujenga choo kama hiki, lakini kilipofikia hapa wakashindwa kukikamilisha, na ndipo wakanitumia video na tukawaomba nyinyi ndugu zangu watazamaji wapendwa, tuweze kushirikiana na tuhakikishe tumeweza kukikamilisha choo kama hiki. Na alhamdulillah, baada ya kuirusha video ya kuwaomba nyinyi tushirikiane na sisi ili tuweze kukikamilisha choo kama hiki, dada yetu wa kutoka Switzerland akanitumia shilingi 105,000 ili tuweze kukikamilisha choo kama hiki, na imani pesa kama hii itaweza kukamilisha choo hiki, na kitakachokubakia ikiwa ni shilingi 10,000, ni shilingi 20,000, inshallah itaingia katika project ya msikiti, kwa sababu msikiti kama nilivyotangulia kusema katika video iliyotangulia una mahitajio mengi. Msikiti wahitaji carpet, msikiti wahitaji rangi, hauna rangi, msikiti wahitaji ceiling, unavuja, msikiti unahitaji maspika na amplifier, hauna. Kwa hivyo shilingi 10,000 au 15,000 ikibakia itaingizwa, na sijui kama itabakia kwa sababu tuwaona kuwa bado kuna kazi si ndogo. Basi ni kutoa shukrani kwa sister yetu wa kutoka Switzerland kwa amana kama hii, amana ambayo itakuwa ni sababu ya kukifanya choo kama hiki cha wanawake na cha wanaume kiweze kukamilika na watoto waweze kurudi madrasa. Hivi sasa watoto wana miezi miwili takriban hawasomi, wako majumbani. Watoto 125 hivi sasa wamekaa majumbani mwao mwezi mmoja na hawana masomo. Kisa na maana ni kuwa madrasa haina choo.
Alhamdulillah wa thanau lillah, ama baad. Nashukuru kupata amana kupitia kwa ndugu yangu Abu Shuraim, kwa dada ambaye kwamba alimtumia, tunamshukuru. Na kazi imeshaanza, imeanza leo na kesho tunatarajia insha Allah kufikia Ijumaa mosi ijayo tuwe choo tumemaliza kila kitu, wanafunzi waanze kurudi madrasa insha Allah taala. Na vile vile kama alivyozungumza ndugu yangu, kile ambacho kwamba kitabakia, kwa sababu kazi ni ndefu, choo akijawekwa mawe kuanza chini mpaka juu, na palasta bado, na mchanga bado hujaletwa, kazi bado. Kwa hivyo inshallah taala tunawashukuru vile vile msikiti wetu kama alivyozungumza ndugu yangu rafiki yangu Abu Shuraim, hauna vyote ambavyo kwamba vimetajwa, mpaka ni aibu tunasikia mwadhini kutokea mbali kabisa, ndio sisi tukumbuke kwamba ni wakati wa swala. Kwa hivyo inshallah tunawaomba nyinyi watazamaji wapendwa muweze kutusaidia kwa mambo hayo ya msikitini ili na sisi tuweze kustafidi inshallah taala.
Nikipata nafasi mimi nataka nikije nije na ufadhili kabisa, sitaki nije tu kuangazia, maanake huku nako si karibu, ni mbali sana, ni mbali sana. Basi wacheni tukaongelee msikiti kidogo. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, tutafurahi sana iwapo mtaweza kushirikiana na sisi tuweze kufanyia renovation msikiti wetu, kwa sababu kama unavyoona kuta zinaenda kuanguka.
Lakini tukipata kichache chenu, hata kama tutafanya mambo nusu nusu, pia tutafurahi. Msikiti hauna carpet, msikiti hauna ceiling, mvua ikinyesha msikiti wavuja, na kuta pia zinataka kufanya renovation kidogo. Kama unavyoona kuna nyufa hizi, nyufa au cracked nyufa, nataka kupakwa rangi. Nafikiri washauona ndugu zangu. Hata tuangalie na upande wa choo, tuangalie choo cha msikiti. Vyoo vya msikiti wetu vyoo ndo hivi. Mimi nitangia hivyo hivyo, nasikia mkojo. Basi sawa.
Vile vile tunawashukuru kama tulivyowashukuru mwanzo, tuwashukuru tena kwa kuwa mmetujengea madrasa alhamdulillah nzuri, tumefurahi. Na vile vile mmetusaidia kuchimba choo na kukitengeneza, kukiboresha ili wanafunzi waweze kurudi madrasa yao kusoma. Tunawashukuru, lakini nawaomba kwa sababu klipu hii na imani ni zaidi ya mara tatu ama mara nne. Kwanza nachokiomba cha kwanza ni msikiti wetu. Tazama hapo juu huvuja, watu hawaswali. Ukiingia hapa ndani, hapa mahali panavuja sana. Mvua ikinyesha matatizo, kama leo mvua imenyesha kwetu, matatizo. Na ukiingia ndani pia wakati wa Jumaa ikinyesha mvua, kuna sehemu ambazo kwamba ukaa maji, haswa kama hiki kipembe hapa, hapo huketi maji hapa. Unapoona huwa kuna keti maji hapa. Kwa mahali huwa kuna keti maji. Hata ukiona unaona ishara ya maji hapo. Kuna keti maji na kadhalika. Katika hii kibla kama alivyozungumza Abu Shuraim, hapa pana ufa na hapa pia uvuja maji, hutona maji. Kwa hivyo tunawaomba msikiti wetu huu kuna matatizo mengi mengi kabisa. Tunaomba kama inawezekana tupate msikiti huu uboreshwe, usivunjwe, uboreshwe uwe mzuri na uwe na baraza ambao kwamba watu wanaweza kutawadhia vizuri. Tutafurahi zaidi uwe maspika ambao kwamba watu wataweza kuitwa kutoka mbali. Vile vile pia naomba kuna banda ambalo kwamba baba yetu sharifu wetu Sahibul Maqam Said Ahmad Badawi amekuja kuliona zama hizo ambazo kwamba amekuja takriban muda mfupi kama labda aseme miaka miwili au mwaka mmoja, alitupitia akaja akaona banda ambalo kwamba madrasa hiyo ilikuwa imejengwa na kina mama, na kina mama wale wakaona lile banda limeharibika, wakalivunja. Sasa hii wanalitengeneza upya ili kumridhisha Sayyid Ahmad Badawi Jamalul Laili, ili akija ama kule aliko awe ataridhika mara kwa mara. Wakaona banda lile waweze kulijenga tena, lakini wakaomba kupitia mimi mwalimu na kwa ndugu yangu Abu Shuraim waweze kupata mabati 30 ili kuweza banda lile waweze kurekebisha kupitia mabati. Kwa hivyo nawaomba kama wadhamini wetu, nyinyi ndio sisi na sisi ndio nyinyi, muweze kutusaidia inshallah taala banda lipate mabati na msikiti wetu uweze kuboreshwa na tupate baraza nje, tupate maspika ili tuweze kustafidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waonyeshe baraza kabisa. Hai. Tatizo letu ni hili dude. Ili lao ingelikuwa tunaweza pata mfadhili akatuwekea baraza hapa lilikuondolewa kwa sababu halina kazi yoyote, hili likavunjwa ili tukaweza kupata baraza, watu wanaweza kutawadhia kwa sababu mvua unyesha na hatuna mahala ambapo kwamba tunaweza kutawadhia. Kwa hivyo inshallah taala tunawaomba hilo. Akasikira pia inshallah. Inshallah. Nimemaliza mimi. Tosha.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.